Asa nisikilize mimi kwamba kile ambacho kimetuleta Dodoma kinakaribia kukamalizika kwa sababu ni masaa machache tu yamebaki. Lakini kingine ambacho kilituleta ni kuhakikisha kwamba ule ubalozi, ile duka ambalo linamsimamia sasa hivi au limemuendorse mwenetu Marioo linafunguka hapa Dodoma pia. Na hapa niko kwenye duka kabisa la washikaji zetu Joburg ambao ndo wana mbalozi sasa hivi kaka yetu Marioo. You can see how do I look. Chino! Nashukuru sana Marioo alikuona wewe.
Kabisa.
Ungefia mtaani.
Ah, hata mimi mbona
Marioo asinge kuchukua wewe. Sasa hivi tungekuwa tunasumbuana kwenye vichochoro Magomeni, Buguruni kule unatukaba.
Kwa nini brother?
Hata wewe unadhani ungefanya nini?
Hata mimi nilikuwa mpaka Marioo kunichukua kanikuta kabisa niko katika nafasi yangu.
Natania bwana. Niambie kuhusiana Omari. Inakuwaje mzee wangu?
Poa sana. Tuko live.
Acha atakuja kutua. Inakuwaje mzee?
Poa sana.
Kama kawa. Eh bwana, siku hizi umeona Omari anavaa nyie. Hem, twende. Hiki hapa kinaitwa Alexander McQueen.
Waambie.
Eh? Hii brand ya hii ndo sijui.
Waambie.
Ni nini? Don Jazzy ama ni nani?
Muulize atakuelezea vizuri.
Bosi, huyu ni nani huyu?
Amiri.
Amir.
Make Amiri.
Umeona mambo haya? Bana, ukigusa nguo inateleza kama umeshika, unajua wipes eh? Yaani nguo inateleza kwamba hata nikifanya hivi achafuki. Sijui unaelewa?
Hii sio kama zile ulizoona Insta kwa watu wamepiga picha. Hii nyingine.
Hiyo yenyewe, hii hata sinagusa naona material yake.
Kutoka Joburg. Yes.
Sasa niambie Omari, hao jamaa wakati wanakufuata ulizingatia nini sana mpaka kusaini nao mkataba?
Nimeangalia bidhaa zao, product ambao wao wanataka kuinadi au wanataka mimi niinadi. Nikaona product ambao ni level zangu kabisa. Una classic ndani yake, una muziki fulani wa kisasa hivi, muziki fulani unadumu. Kwa hata hao product zao, nguo zao sio nguo ambayo unahisi inaweza kaisha leo. Sio nguo, sio local, huwezi kukuta kila sehemu. Sio, unaelewa? Kama muziki wangu jinsi ulivyo na inaishi. Kwa hiyo
Omari ana hela sasa hivi. Njoo tukague, tuweke bill. Njoo tuweke bill huko.
ndio.
Hizi t-shirt bwana, hiyo t-shirt ni kali sana hizi. Njoo huko. Sasa Omari, kwa hiyo jamaa mkataba wao ni ukishamaliza hii promotion yao umekata au tunaenda miaka miwili mitatu? Hem, niambie kuhusiana na mkataba wenu.
Niko nao sana. Niko nao sana kiukweli, niko nao sana na tuna vitu vingi tofauti tofauti. Hata wao pia kunifanya mimi kuwa balozi. Hawataki kuishia hapa, kutoka kwenye nguo. Kuna vitu vingi ambavyo wanategemea ideas kutoka kwangu tofauti tofauti, wanategemea vitu kutoka kwangu. So nimeona ni watu wazuri, ni watu ambao naweza nikafanya nao chochote. Kama nitakuwa na idea yoyote nzuri ambayo wanaweza wakaifanya, wataifanya. Kwa hiyo tushakuwa family. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunaweza kuvifanya mbeleni. Yes, watarajie vitu vingi kutoka kwa Bad Nation na JCW.
Ile gari tumepewa au tulikuwa tunapigia picha pale?
Gari ni la kwangu. Gari ni la kwangu na hapa kila kitu. Ninavyokuambia, na tukirudi da, nataka mimi na wewe SamMisago na mimi tukale preview sasa, tukalikague vizuri. Si kadi, si usajili, kila kitu mpaka thamani.
Na umenunua mwenyewe au wamekununulia? Make mtandaoni watu wanaongea sana.
Wanasemaje wao, wanasemaje?
Wengi wanasema umepewa upigie picha, tukimaliza tunarudisha. Tunajua zile mnatupigiaga za miezi mitatu, tukisahau unarudi kwenye gari yako.
Mimi hizo sinaga. Hata kwa mara ya kwanza nilipotambulisha gari langu mpaka leo linikuta nalo mpaka nimeliacha. Na habari nzuri ni kwamba mimi pia niliagiza gari yangu nyingine. Unajua ile gari haikuwa kwenye mpango. Ile gari ule Prado haukuwa kwenye mpango wangu. Kwa hiyo kuna gari nyingine ambayo nilikuwa nimeagiza na nimepigiwa simu, nimepewa habari nzuri kwamba mzigo umefika Dar. So nikirudi nitakuonesha na nyingine yangu pia.
Gari yako. Kwa sasa hivi ziko mbili. Hiyo nyingine ni
Nitakuonesha, usiwe na haraka. Na hiyo na ile afu na ile ya zamani. Kwa hiyo tukirudi nyumbani tutafanya interview yetu safi, tutaonesha mipira yetu tuliokuwa nayo na mali nilipokuwa nakaa pia nimehama sasa hivi.
acha.
So nitakuonesha pia ili waoneshe.
Gorofa nini? Nasikia unakaa Mbweni bwana, umekodi nyumba nzima. Omari.
Acha
Sasa unajua una hela, mapenzi yanakusumbuaje?
sidhani kama nasumbuliwa na mapenzi.
Haki ya Mungu.
Wewe ulisikia wapi?
Mimi naambiwa Omari bwana mapenzi mbovu sana.
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Kabisa. Sawa, mimi nikuache uendelee na kwa utaratibu. Lakini hapa nategemea umefanya shopping hapa au ndio umeletewa?
Hapa pia nafanya shopping saizi, lakini vitu vyote sasa hivi ninavyoweka ni kutoka Joburg pia. Yes.
Ni Sio mimi.
Na ofa yako, kuna bidhaa zako nitakupatia. Kama SamMisago, tunawaheshimu sana. Support yenu ni kubwa.
Baby, mama.
Salama, poa poa. Sijapoa, nimepoaje kwani? Niko poa, no. Labda au ni vibe ya leo. Najiandaa na baadaye, unajua navuta energy.
Niambie kuhusiana na tangu tumefika. Maana mimi na wewe ujue tunakutana, tu hata tujapiga story.
Yes, naona tunapishana.
Tangu tumefika safari ilikuwaje na manini?
Safari ilikuwa nzuri sana. Tumeenjoy, ni kama celebration hivi unajua. Ni swala la kazi lakini pia ni kama ni kuenjoy na nini na nini. Kwa hiyo pia kuna sijaonekana muda mrefu, nimejificha sana. Kwa hiyo nimefurahi kuona wasanii wenzangu na wao wamefurahi hivyo, lakini pia Dodoma ni mji mzuri. Tumefika sehemu nzuri. Pia kuna kazi kwa tunafanya huko studio kurekodi record, unajua tukutanaga wasanii. Lakini pia tupo live, yay. Mwenye nakwambia hatari, nakwambia piga kelele kwa dada yake. Kwa hiyo sasa hivi tuko dukani hapa kufungua ndo kunini kufungua. Lakini pia tumekuja kumsupport Marioo, amefikia level nzuri, lakini pia hivyo everything is good, everything is well, unajua.
Tukitoka hapa tunaenda hotelini na kuja tunapiga story nyingi sana. Ila yule mshikaji yule alolala pale ameondoka.
Alala yupi? Hamna mshikaji, nimelala peke yangu. Mimi na mimi.
Yule tulomkuta anatoka chumbani kwa Jolie jana. Alafu ni asubuhi, imagine. Eti jana leo asubuhi.
Kumekucha, kulikuwa kushakucha.
Sababu sisi tuko tunaambiwa bana saa 11 inabidi muamke. Sasa mimi kama saa 11 huyu mshikaji mbona ametoka na kitaulo huyu nani?
We, hamna kutoka na kitaulo. Alikuja kijana mmoja tu, ni meneja, D-Fighter. D-Fighter peke yake, D-Fighter uongo. Hamna kijana, hamna.
Sema kama ni boyfriend wako mzuri.
We, eti mzuri hiyo hiyo. Hayupo jamani, sijala na mtu hotel, alikuja kunisalimia D-Fighter, tena kuniamsha. Na ni masuala ya kazi. Saa mbili. Saa mbili ndo tulikuwa tumetoka asubuhi. Saa mbili ndo tumetoka, tumejiandaa, tumeenda kwenye ma interview huko. Hapana, hakuwepo mtu nakwambia.
Kwa hiyo unataka kuniambia nikikutana naye tena leo naweza nikalianzisha varangati fresh.
Ukimwona nishikilie shati.
Mtanitoa Central.
We, nitakutoa, nakwambia tunao watu wa kunini wanasemaje? Wale wa kutusaidia kutoka majela jela tufanya utundu.
Jolie bwana, tukutane hotelini bwana tupige story zaidi. Alafu naona umechoka choka.
Thank you.
Leo umekuja na dancer za mwenyewe.
Niko mwenyewe as usual. Yeah. Yeah, ni kuenjoy tu, kwa sio mambo mengi lakini mambo mazuri.
Nipe basi mkono mama.
Thank you so much.
Jamani Jolie ana mikono, ana vidole vyembamba.